Haki ya Mungu. Ndio maana watu wanatuambia dini ni biashara, na hakika kweli itaonekana ni biashara. Hivi nikuulize wewe unayetazama hapa, hivi kanisani wanaposema fungu la kumi, hivi tunamtolea nani? Tunamtolea Mungu? Tunamtolea mchungaji? Unajua sielewi. Tukubaliane kwamba labda tunamtolea Mungu, sawa. Ni kwa nini mchungaji? Naomba unijibu, uandike hapo komenti zako. Ni kwa nini huyo mchungaji anakuwa na daftari anaandika aliyetoa na asiyetoa? Anataka kujua nini? Ikiwa tunamtolea Mungu, ni kwa nini tusidumbukize tuko kwa siri? Akikuta hela ipo, anajua kuna mtu kamtolea Mungu, lakini anataka na daftari ajue wasiotoa na kama hujatoa unadaiwa. Ni kwa nini? Mimi nataka kujua, mnipe jibu. Yani otherwise tutafika mama sema kweli dini ni biashara. Maki sasa kila ninapopita mimi mwenyewe natamani kuwa mchungaji. Sasa nikitaka kuwa mchungaji watu wananiambia unataka uanze kupiga hela mshikaji. Sasa naogopa hata kuanza. Swali kubwa ni hilo. Nishaelewa. Ndio maana mchungaji anakuwa na watu, anakuwa na orodha. Huyu ametoa na huyu hajatoa. Na wasiotoa wanadaiwa. Na hawa wasiotoa sasa ambao wakati mwingine ni maskini, akihitaji huduma ya kanisa, mchungaji hatoi huduma. Wakati mwingine hata akifiwa hawako tayari kwenda kuzika kwamba huyu alikuwa hatoi fungu la kumi. Unaumwa, huyu alikuwa hatoi fungu la kumi. Sasa kanisa ni huduma, ni biashara? Maana yake kumbe dini ni nipe nikupe. Nipe nikupe. Kwa mimi mchungaji natoa huduma na wewe nunua hiyo huduma. Kalagabao. Alamsika.